Pahali penye tunakosea, pahali penye nakosea na pahali na disagree na wewe kidogo kosewa, ni pahali uneke kusewa ama kusewa, kusewa pahali. Thank you. Pahali na disagree na wewe ni pahali pamoja tu, umeweka burden kwa pahali mtu mwenye hafai kuwekewa burden. Hiyo bado unaweka ya Kalonzo, Gachagua, Matiang'i, Sifuna, ati tukienda kwa ofisi zao za party wanafaa kutupatia pesa. I totally disagree, sababu si hao wana collect ushuru. You see, if the system could be working saa hii, and I, by the way, Kiberenge ameongea 100% Kidogo tu.
Differentiate politics and development.
You see, shida kubwa sana, shida kubwa sana, kidogo tu, kidogo senior, shida kubwa sana, shida mzee nani kosea kidogo tu, shida kubwa kidogo bana, shida kubwa sana ni mindset ya Mwafrika. Unaona hii mindset, this is the wrong mindset. Why am I saying so is because unaona hii mindset hata si usangwenya, mindset ya Mwafrika kwamba siasa lazima ikuwe biashara ya uhai ya binadamu. Unajua there is a difference between politics and leadership. Do you know when you go to Europe, ule kiongozi anataka kusimama anachangiwanga kama vile Sifuna anachangiwa, sababu wananchi wana pesa hata kuliko huyo kiongozi. Enda saa hii ugoogle saa hii na nakupatia fact. Enda ugoogle president wa Czech Republic, anamalizanga kufanya kazi 6 ya upresident, anachukua kamera anaenda hii yenye hao watu wanafanya digital. Unaona hii saa hii, ingia saa hii, anaenda na shoot content za magari za Safari Rally, biashara yake, na watu wanampita na magari, wananchi wanampita na magari akichukua content, na saa hiyo hana hata security. Uongozi huko ni kufanya service. Uongozi in Africa ni hii mindset kwamba lazima president akupatie, kiongozi akupatie pe. And to me, I will not blame Gachagua, Kalonzo and Sifuna because all of them are in the opposition. The person I will blame ni William Ruto. Sababu gani? William Ruto, huwezi kuwa una hold pesa for 4 good years. And me by the way, I'm very disappointed kwamba at ya one day umepatiwa 5000 for only one day, umechange mindset yako ya 5 years. Mindset ya 5 years. Yani wewe William Ruto amekukausha, William Ruto amekukausha pesa. Amekukausha pesa for 5 good years. 2022 ameingia. 2023 amekalia, amekukausha. 2024 amekukausha. 2025 amekukausha, umeishi njaa. 2026 August, siku moja hiyo pesa yenye amekukausha kwa miaka 5 anakupatia 5,000 two term, two term, two term, na umekula mchele two term. Sasa wewe kama wewe ni Mwafrika utalaumu Gachagua na Kalonzo kufungia mlango? Utalaumu Gachagua? Mimi hata sikudanganye, mimi kwa Sifuna nimeenda. Unaona Sifuna si ati anijui, nimeenda hapo ndani. Na saa hii hata nikienda security wanakuzui na si ati Sifuna nijui, but siwezi kasirikia Sifuna sababu najua policy maker si yeye in terms of deliberation ya budget ya nchi. Sasa kama Ruto hakufungua viwanda kuanzia 2022, 2023 hajafungua viwanda. Unaona hao security officers walijaa huko, na vizuri ameongea mpaka watu wa Bunge la Mwananchi walikuwa huko, na hata si ajabu pata hata si Bunge la Mwananchi pekee, raia yoyote mwenye alikuwa na ujanja ya kuingia lingi, sababu leo pesa inapatikana bure, lakini unauliza kama saa hii angekuwa amejaza industrial area everywhere, watu wanafanya kwa maviwanda, hiyo time saa hiyo wangepata chance ya kwenda asubuhi, si muhindi anakuvuta kazi, lakini umepata chance sababu hauna hiyo opportunity, unaenda kuchukua pale pesa hiyo 5000 ungekuwa una make end month na unatengeleza zaidi, haungekuwa unaenda kusumbua William Ruto akupatie pesa. Decision making ya William Ruto ya kupeana handout, unaweka pesa mpaka next year, na ni ukweli Kiberenge amesema hapa, kuanzia Agosti saa hii mwezi, kuanzia January next year anaenda kufungua hizo manini, anaenda kufungua hizo makonteina zote, aanze kupeana pesa. Then wewe mwananchi mwenye uko na njaa, pesa ya mwaka moja ya siku moja tu, ati sababu umekula 5,000 unaanza kuzunguka ukisema tuta. To be sincere, tuache aibu bana.